So Gray, King Gray, of course.
Hello, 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 guys. Welcome back to my YouTube channel. Of course, Blessedmedia Show is the number one Western online show. And if it's your first time, please consider subscribe, like the video, and
Mara ngapi nitashinda nikisema nakupenda, nakupenda, na ahidi kwa mwingine sitokwenda. Girl, you my medicine, girl, you my remedy.
back to the show, guys. Leo niko na nani?
Tuko na number one King Gray.
King Gray. Okay, mtu anakuangalia for the first time. Who is King Gray?
King Gray ni msanii. King Gray is a son of someone. King Gray ni rafiki ya mtu. King Gray ni mwanafunzi wa mtu. Yeah.
Okay. Tukiangalia mambo na usanii, si ndio? Mtu anajiuliza King Gray anafanya muziki upi? Ama music type of the music.
Okay, mi ni Afropop artist na mi ni mwimbaji, I sing.
So tuchapie hata moja tu hapa freestyle.
Mara ngapi nitashinda nikisema nakupenda, nakupenda, na ahidi kwa mwingine sitokwenda. Girl, you my medicine, girl, you my remedy, girl, you my fantasy, girl, you my melody.
Ai. Okay, King Gray. Tukiangalia mambo na muziki, mtu anajiuliza umeanza lini muziki? Safari yako like kuanza kurecord yeah.
Mziki nilianza kitambo, lakini si kitambo sana. Nilikuwanga addict wa music since nilikuwa mdogo, but sasa nilianza kujaribu story na writing wakati nilikuwa form 2. But sasa nikiingia form 3, I think mwisho mwisho huko December huko nikaanza kupata some exposure na studio nini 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 nini, but sasa by then nilikuwa rapper. So after some time nikaamua kutafuta my mentor.
Labda ni
Anaitwa Isapol. So Isapol ndo amebadilisha career yangu and I think it's because of him my career sahii iko penye inafaa ikuwe sahii.
Okay, King Gray. Tukiangalia for the last like the first song zenye ulikuwa unafanya, it was like ilikuwa rapping.
Yes.
Yeah. What inspired you ukachana mambo ya kurap? Like cause nikiangalia for your YouTube channel kuna song umetoa na Veka, ilikuwa remix. Kuna ngoma fulani ulikuwa umetoa alafu tena ukafanya na Veka. Yeah. What nini ilibadilika, like what makes you ukachana mambo ya kurap ama bado tuna rap?
Okay, story ya rapping ilikuwa ni kitu ilikuwa inbuilt. Mi nilikuwa napenda kurap, napenda hip hop. By the ukiangalia like most times nikikuwa free ama most times kama nafanya research yangu ya muziki polepole. Yeah, mi nakuanga napenda hip hop, nasikiza wasanii wa hip hop sana. So rap ilikuwa kitu yenye nimekuwa nayo kutokea kitambo. But sasa kulingana na my music career, unajua it's only a good person mwenye atakwambia I need the best from you, ama nataka kitu poa like kufanyikia kwa life yako, unaona. So wakati nilimeet Isapol, alianalyze muziki zangu hizo za before my rap songs, but sa aliona I can do better nikiimba because of my voice.
Wow, big up to Issa Paul. Okay. So tukizungumzia sasa ya saizi King Gray, like saizi uko kwa management
Yes, niko kwa manage.
na inajiita je, achana na mambo. Okay, mtu anakuangalia like King Gray uko kwa management. Management yako inaitwaje?
Management yangu ni inaitwa Glitch Factory. Yeah, inaongozwa na Isapol. Yeah, na inaongozwa pia na Vega.
Are you dating?
Sahii I'm single and I'm searching.
Haujapata wale mademu wako ku DM?
Mademu wako, lakini mi najua mwenye natafuta. Na ako in the picture, hata ako kwa akili yangu sahi.
Sumtaje hata at least pali yako ajisikie.
Ni confidential because life is a journey. Nataka kujua penye tutafika, alafu sasa ndo tukiwa ready tamtambulisha.
Guys, kumbuka you are watching Blessedmedia Show, na kama bado una watch hii video na huja subscribe, please just subscribe, alafu like hii video, alafu then after watching this video please just comment.
Mara ngapi nitashinda nikisema nakupenda, nakupenda na ahidi kwa mwingine sitokwenda. Girl, you are medicine, girl, you are remedy, girl, you are fantasy, girl, you are melody, and I don't want nobody else but you.
King Ray, tukiendelea. Okay, like ukianza kuimba wazazi walikuwa wanajua unaimba ama ulimaliza shule? Okay, ulimaliza shule ndo ukaanza kuimba ama kwenda studio like?
Okay, story ya studio, I started taking it seriously wakati nilikuwa namaliza form 4, wakati niko form 4. But sasa my parents hawakui take it lightly juu unajua we are in Africa. African parents sometimes wanaweza kuwa tough on some things zenye hawa believe that zinaweza work. But sasa it took a long time, it took a lot of courage, a lot of sacrifice, because mi sikuwahi give up na mziki, unaona. Na I turned the whole perspective ya kwetu. My parents sahii at least wakiniona wana appreciate kuwa mi ni mwanamuziki, sio kama before.
Okay, tukikuja na story na hairstyle yako. First ulikuwa umeweka tu madread, like ulikuwa na yeah. Ni nini likakuingia ukaweka hizi marasta? Then tunakuanga na hizi ma issues kwa maboy wanaweka marasta sometimes jet ni magay ni nini. Umewahi na hizo ma issues?
Okay, hizo issue ziko na
How do you handle it?
Na unajua hazitu affect sisi peke yetu, unaona. Kuna watu wengine wengi all over the world wanapitia hiyo changamoto. But sasa mimi kuwa na dreadlocks ni kitu yenye nilikuwa na, it was in my dream, yani ilikuwa dream yangu, unaona. Na pia according to the society ilibidi nicheze kama mimi before ni come to a decision ya sasa mi nataka kuweka dreadlocks, sasa nikae this type of person, nikuwe identified like this type of person, unaona. Sasa mi kukame up na dreadlocks, unajua I was in school singeweka, nimekuwa attachment singeweka nini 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 nini. But sasa hizo zote mi nilimaliza na nilimaliza vizuri. Sasa mi nikaamua sasa dreadlocks mi lazima niweke.
Okay, King Ray, tukimalizia kwa show, tukiendelea tukimaliza maliza show. Okay, kuna wasanii wana complain, hawa wasanii wa Western, kwamba unajiringa sana, like collab hujawapatia. Kuna watu wanataka collab, like the right procedure kupea msanii collab labda ni gani? Juu tukiangalia wasanii wengi wana complain kuwa hawapatiani collab.
Okay, kolabo mi napeana na napeana tena vizuri sana, na mi naweza patia mtu yoyote kolabo.
Unalipisha?
Actually hiyo siwezi sema juu yeah, hiyo ni kazi ya management. So management yangu ndo inajua rate card yangu, ndo inajua how worth I am as an artist. Ndo sasa mtu yoyote mwenye ako serious kukuja kwa kolabo, mi naweza muadvise apart from ye kuni contact mimi personally, I contact my manager. Yeah.
Ni Sir Paul. Okay. Okay, tukiongelea na story na management, kuna wasanii huwa wana complain kuwa management imewa waste, si ndio? Unasikia msanii alikuwa anafanya fiti, Then akika management anaisha, like hakuna kurelease ngoma ingine, ama like anaisha tu kwa industry. Okay, tangu join management yako umeona inakusaidia ama labda sometime inarudisha career yako chini?
So far imekuwa progress poa, sijaona kama management yangu imeleta tashwishi yoyote. Yeah, na I thank God nimepata watu wazuri wenye wananishika mkono, wanasema sasa King Gray is not only in Kenya, it's beyond Kenya, it's beyond East Africa. Unaona, na hiyo journey bado tunaendelea kuenda, mwendo bado ni mrefu, but for the far that I've come, mi naweza wa thank because how they huwa wanataka tu mi nifanye tu the right thing so that ni grow, alafu ikifika maybe kuna niko na kaissue nini nini nini, mi huwaendea because they know me personally, they know my journey, unaona, nakaa nao kwa muda mrefu sana.
Hii story kwa nataka kusahau. Tukiongelea about the Boomplay, kwa you are the only, like you are the topest artist kwa Boomplay. Hii imeanza kukulipa?
Mziki inalipa by the way.
So far umepata maaward ngapi?
Awards nimepata mingi sana, but sasa the most ile yenye iliniguza tu ni ya Boomplay because hiyo competition ni competition, ilikuwa competition ya the whole country, unaona.
Kenya mzima.
Na venye nili apply, I never thought mi hata ninge shortlistiwa kwa the first draw, unaona. The first draw ilikuwa top 50, unaona, and out of a thousands of applications I emerged kakuwa top 50. Yeah, na nilikuwa nimenominate my first solo song inaitwa Fatima yenye niliimba. Yeah, na hiyo ngoma imenipeleka places yenye maybe sijaienda. So Boomplay, may I can thank Boomplay na thank mafans wangu wote because the competition was very tough. Kulikuwa na parts za kuperform, kulikuwa na parts za video creative, kulikuwa na parts za pia kufanya other versions of the song. Yeah, by then ndo maana mkiangalia YouTube yangu, hiyo reggae version nilifanya kwa sababu ya hiyo competition. Yeah, na imekubali, wasee wameikubali because unajua saa sisi si ni watu wa bidii. Yeah.
By the way, tunapenda bidii yako.
Asante.
Okay, King Gray, tukimalizia unaweza ambia nini watu, like tukimalizia hii show? Mafans wako.
Okay, mafans wangu mi nawapenda sana, nawashukuru sana kwa kujitolea na kunisupport.
Alafu hii Fatima video tutegee lini?
Fatima I think imeisha juu video iko YouTube.
Like tutegee muziki ingine.
So mziki ingine
Na tunataka audio na video. Hatutaki utupatie audio.
Yeah, mziki ingine kuna mziki mob sana kama venye ulisema, kuna ile remix nilifanya na Vega, Pesa Polako. Na pia kuna songs kaa tano hivi bado ziko pending. Yeah, bado najiuliza kama nitazitoa zote mara moja ama nitakuwa na wapin moja baada ingine, moja baada ingine.
Guys, thank you for watching this video, please. Na kama umewatch hii video na umependa, just subscribe, like, comment and remember to share. I go by the name presenter Eddie K Blessing na nimekuwa na
Number one King Gray.
Mara ngapi nitashinda nikisema nakupenda, nakupenda na ahidi kwa mwingine sitokwenda.
Thank you for watching. Bye.